Bwana, nimekutana na Q-Boy Msafi miongoni mwa wahusika wa movie hii ya Nipe Changu, movie ambayo vile vile Duma yupo ndani. Oh, ni aje mzee?
Poa poa, inakuwaje?
Mzuka mwingi ni aje?
Mia mia.
Kwanza mimi kusikia siku ya kwanza huko kwenye movie nilikuwa surprised kwa sababu sikutegemea kuona ukifanya mambo ya movie. Changamoto ya kucheza movie, ile transformation ya kutoka kwenye muziki na nao kwenye movie ikoje?
No, changamoto haiwezi kukosa. Ukitazama sio position yangu, lakini mwisho wa siku mtoto wa kiume unatakiwa ujiamini. Usikai tu mtu wa kusema kwamba siwezi siwezi, itakufanya ulale njaa, kwa sababu riziki tunapokuwa tunaitafuta hawezi kusema riziki itatokea kushoto au kulia. Kwa hiyo unapambana katika nyanja, njia uweze kupata kile ambacho kinaweza kukufanya. You never know, unaweza kujua kwamba mziki ndio utakutoa, alafu kumbe movie ndio ikakuweka pazuri, kitu kama hicho.
Sounds good. Una talent zaidi, hiyo ni ya tatu imeongezeka kwa sababu nafahamu ni designer vile vile ama stylish, unawavisha watu, lakini vile vile ni mwanamuziki na sasa hivi tena tumeona una uwezo mwingine wa kuigiza. Juzi kati hapa ulishiriki kumvisha Young Dee kwenye video ya Bongo Bahati Mbaya. Kipi kimetokea? Kwa sababu kuna taarifa kwamba ni wawili tena kuna utofauti uliotokea kati yenu.
Utofauti ulikuja baada ya kushuti video yake mpya. Hii video yake mpya, nguo zilizotumika pale ni nguo zangu. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye aweze kuzirudisha tu, ila alichukua kama wiki mbili tatu, sasa ikaonekana kwamba mwanangu, mbona uheshimu kazi alafu na kitu kama hicho, bora ucheze na mimi lakini usicheze na kazi yangu. Kwa hiyo kama vijana tulikaa chini tukalisolve, ila naamini kwamba mambo yanaenda vizuri.
Kwa walizingua kurudisha ilikuwa ni mtihani tena.
Kuna masuala ya kuzingua na kutokupokeana simu nini na vitu kama hizo.
Na ilikuwa ni issue ya malipo, haikuwa kishikaji.
Ilikuwa na malipo lakini ushikaji ulikuwa umechukua kama 8% hivi.
Oh yeah.
Ndio.
WCB walikupiga marufuku kutumia jina la Q-Boy Msafi. Hii kwanza ilikukata kiasi gani?
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Ilitokea taarifa hizo ndio maana ukabadilisha jina lako Instagram.
Hapana. Mimi nilihakiwa Instagram yangu, aliohaki akatumia jina langu. Kwa hiyo kila siku nilikuwa mtu wa kumbega aweze kunipa lile jina, haikuwezekana. Nilipata account sikupata jina. Kwa hiyo ilibidi nibadili jina ili siwezi kutumia jina lingine, hawawezi kwenye account hawezi kutumia watu wawili jina moja. Kwa hiyo ilibidi nitumie jina tofauti na lile lilokuwepo.
Tutegemea labda project nyingine za muziki kufuata sasa hivi kutoka kwa Q-Boy.
Bro, hivi kuna mapicha picha, ma movie movie, sijui manini nini, matukio tukio. Tegemea vitu kama hizo. Kama unavyoona, moja ya vitu vilikuwa vimenifanya ni stuck ni hii movie hapa na imeachiwa, na watu wategemee soon kuna kazi inakuja. Haina noma.
Oh yeah.
Yeah.
WCB kuhitaji kwa sasa hivi urudi tena, utakuwa tayari kurudi?
Bro, mimi ni mfanyakazi. Mfanyakazi gani ambaye hela iliyowahi kumtafuta afu akaikataa hela? Which means huyo hata Bill Gates leo anafanya kazi ili aweze kupata hela ndogo ndogo kupitia njia ya mtandao wake. Kwa hiyo mimi atakanitafuta sio WCB tu, yoyote akinitafuta tufanye kazi. I'm ready bro, I'm looking for money.
Oh yeah. Swali la mwisho labda ni vitu gani labda ambavyo hujaishia kwenye media kama hivi na ushakumbana navyo kwenye game na nini na ukaona da hapa kweli yani imefika stage ya kukatisha tamaa na ukaona da hivi vitu vinanikata design kama ni mitikasi zingine za muziki na nini, nipige chini nifanye maisha mengine.
Kupewa support na watu ambao unaowapa support.
Kwa watu kuna wanakukataa mwisho wa siku una support mwisho wa siku wanakukataa.
No, the point ni kwamba una fight sana 80%, 90% kumsupport au kuwa support watu. Then when it's come to your time, yani your turn, inabidi sasa zamu yako wewe upewe support au upate support ambao wewe unaweka energy kuwa support watu wengine. Kitu kibaya sana ambacho kinaweza kufanya ukate tamaa au wachukie watu wote duniani ubaki mwenyewe.
Oh yeah, kwa haraka haraka labda ni wasanii gani ambao uliona umetoa support yako afu mwisho wa siku wakaja kukupa majibu ambayo hukutegemea, yani support wao wakashindwa kurudisha, wakashindwa kulipa wema ambao umewafanyia?
No, the point ni kwamba unapoizungumzia in public ni jiwe gizani, mwenye nalo atapokea.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, wewe ni Q-Boy Msafi yupo kwenye movie hii ya Nipe Changu. You already know kutoka hapa Mlimani City, mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.